Niko hapa kwanza kuwapongeza Shirikisho la Tennis Tanzania, hongereni sana kwa kazi kubwa mnayofanya. Tunatambua kuna changamoto nyingi ambazo tunakabiliana nazo. Serikali iko tayari kufanya kazi nanyi, serikali iko tayari kufanya kazi na Shirikisho la Tennis Duniani. Ametueleza hapa kwamba wapo tayari kutusaidia Tanzania, kushirikiana nasi kwenye mambo mbalimbali, kuleta walimu, kutoa mafunzo mbalimbali, lakini na mimi nimemuomba pia watusaidie kuwa na program za kubadilishana vijana wana michezo wa tennis. Tuwe na vijana ambao wanaweza kuwa wanatoka Tanzania wanakwenda nyumbani kwao Uingereza ama nchi nyingine yoyote kujifunza tennis au kuungana na timu za tennis zilizopo huko, kwa sababu tunaamini wenzetu wamepiga hatua kubwa katika eneo hili. Lakini kubwa zaidi, ameahidi kwamba Shirikisho la Tennis Duniani watatusaidia kujenga kituo cha tennis Tanzania. Hili ni jambo kubwa na serikali iko tayari kutoa ushirikiano kwenye eneo hili. Sisi tutakuwa tayari kutoa ardhi eneo ambako hiki kituo kitatengenezwa, na tutashirikiana na Chama cha Tennis Tanzania kuhakikisha tunakuwa na kituo ambacho kitatusaidia kuendeleza wanamichezo wetu wa tennis. Nchi yetu imefanya mengi, japo hatujapata mafanikio makubwa sana kwenye tennis, lakini angalau kwenye ukanda huu tumeshaanza kuokota okota vimedali, kwa maana kwamba vijana wetu wameanza wanafanya vizuri. Kwa hiyo nawapongeza sana Tennis Tanzania kwa kazi kubwa mnayofanya, tuendelee kushirikiana. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia Baraza la Michezo Tanzania BMT, wakati wote tutakuwa tayari kushirikiana nanyi, kushirikiana na wadau na Shirikisho la Tennis Duniani katika kusukuma ajenda ya kukuza tennis. Eneo la tennis ni eneo ambalo duniani kote lina fursa nyingi. Sisi nchini kwetu hapa, mimi na Shaffih Dauda sawa, tunaweza tukawa tunafanya michezo mingine. Mimi nakimbia sana, nafanya jogging. Shaffih Dauda anacheza mpira, lakini mwenzangu naambiwa na tennis anacheza. Lakini Tanzania tunafanya sana football, mpira wa miguu. Lakini iko michezo mingine ambayo ina fursa kubwa sana ya kututoa Tanzania, na tennis ni mmojawapo. Kwa hivyo moja kati ya mambo tunakwenda kuyapa kipaumbele sana kwa wakati huu ni michezo hii yenye fursa kubwa, lakini hatukuipa kipaumbele cha kutosha. Kwa hivyo tutashirikiana na wadau wa ndani na nje ya nchi kuhakikisha tunakuza maeneo haya ili Watanzania wapate manufaa ama wanufaike na fursa nyingi zilizopo kwenye michezo mbalimbali.